Mwana Hasbillion katika hali ya kushangaza kidogo, baada ya Killy kutoka Konde Gang, leo ameamua kuhamia rasmi Wasafi kwa Diamondplatnumz. Na Killy alichoamua kukifanya pia ni kufuta vitu vyote ambavyo viliwahi kutokea kwenye maisha yake na ambavyo viliwahi pia kupostiwa kwenye akaunti yake ya Instagram. Akafuta picha zote za Harmonize na akafuta pia picha zote za Alikiba. Killy amewashangaza wengi na ninayo hii story kwa ujazo zaidi, lakini kabla sijakupeleka kwenye story kamili, mimi natambua kuna wageni ambao wametutembelea HBTV, naomba niwakaribishe. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, halafu twende moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbillion, ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Killy, basi utakutana na haya ambayo ninakuelezea mimi. Cha kwanza, Killy amefuta posti zote ambazo aliwahi kuzipost kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa wale ambao labda inawezekana wakawa hawatambui akaunti yake ni ipi, akaunti yake ni akaunti ambayo anatumia jina la official Killy_TZ, na kwa sasa akaunti yake ina followers 0. Killy alichoamua kukifanya ni kuposti video ambayo alikuwa anaimba wimbo wa Diamondplatnumz Yatapita akiwa anaendesha gari, na wakati anaendesha gari na kuimba huo wimbo, basi akalazimika kuondoa na picha zote ambazo alikuwa nazo akiwa Konde Gang. Noma. Mimi baada ya kuweza kukutana na hili mwanzoni, nilazimika kidogo kutulia ili niweze kuisogeza taarifa hii kwa undani nikiwa pia na uaminifu mkubwa ndani yake. Sasa nililazimika kwenda kujaribu kupekua kidogo akaunti ya Killy. Of course, baada ya kuikagua kwa undani zaidi, nikagundua kuna mambo mengi ambayo inawezekana kwa upande wako ulikuwa hautambui kuhusiana na Killy. Na kwa wale ambao walikuwa watambui ni kwamba Killy tunatambua kwamba alimunfollow Harmonize na baadaye ikasemekana alikuwa amemfollow. So ikalazimika mimi nianze kufuatilia, je, bado Harmonize yupo? Of course, alichokifanya pia ni kumuondoa kabisa Harmonize kwenye ulimwengu wa maisha yake, na kwenye akaunti yake pia Instagram hayupo tena. Lakini pia kuhusiana na Alikiba kuwepo kwenye ulimwengu wa maisha yake, ukienda pia kwenye akaunti yake Alikiba pia hayupo. Lakini nimefuatilia na kutazama hapa, niliyemkuta tu ni Diamondplatnumz ambaye anapatikana kwenye akaunti yake. Noma rasmi, Killy ametua WCB kwa design kama hiyo. Mimi kazi yangu ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea. Najua tayari hii umeipokea. Asante na endelea kwa sehemu ya Hasbillion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.